Bwana, mambo vipi?
Fresh kwema.
Kwema, unaitwa?
Naitwa Eric Petro.
Eric Petro.
Yeah.
Eric, tupo kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Tunataka kujua nyinyi kama vijana, kuna kundi la vijana wamejitumbukiza kwenye wimbi la utumiaji wa madawa ya kulevya. Na matukio ya ukatili hapa kitongoji cha Dinginayo yamekuwa yakiongezeka sana. Unahisi kwamba kuna uhusiano wowote au ni wao ambao ni hivi vitu vya kutumia madawa ya kulevya ndio vinasababisha?
Ni kweli kwa sababu ukiongelea swala la madawa limekuwa ni changamoto kwa vijana wengi sana, na vitu wanavyokuwa wanatumia vinakuwa vinawapelekea wao kufanya hayo mambo. Ila vile vile pia nahisi pia hata elimu ya kijamii pia vile vile wanakuwa wanakosa.
Elimu kwa hapa Dinginayo, elimu huwa inatolewa au haitolewi?
Kiukweli kwa hapa Dinginayo elimu haijawahi kutolewa, naweza kusema, kwa sababu vijana tu akishatoka labda shuleni akipata elimu akija mtaani kuna elimu huwa wanashindwa kuambiwa labda na wazazi au serikali. Labda ningefikiria kungekuwa kuna sera binafsi ambazo zinaweza kuwa zinaelimisha vijana, hiyo pia ingekuwa inaweza kuwasaidia, kwa sababu leo ichukulia mfano kijana akitoka tu shuleni, mfano amemaliza darasa la 7, atarudi mtaani utamkuta yuko masokoni, hakuna kitu chochote ambacho anaweza kikamkeep busy au elimu yote akaipata bwana, baada ya kutoka sehemu fulani kuna maisha fulani ya jamii, hiyo inakuwa haipo.
Lakini kuna majukwaa ya vijana, kuna majukwaa ya wanawake, majukwaa ya wanaume.
Hiyo ipo, lakini labda ningependa hizi sera binafsi au serikali kujaribu kuja kiundani zaidi, kwa sababu huwezi ukaniambia mfano mimi kijana ambaye yupo kijijini hayo majukwaa huwa yanawafikia. Yaani inakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo labda kungekuwa kuna matamasha ambayo yanakuwa yanatangazwa, vijana wanaweza kukusanyika. Pia vile vile hata kwa sisi vijana inakuwa ni ngumu pia kuhudhuria. Yaani kwamba hiyo ni mambo ambayo yako pande zote mbili.
Sawa sawa. Okay. Wewe sasa kama kijana ndani ya jamii, kwa sababu tunasema vijana ni nguvu kazi ya taifa. Hem, toa wito kwa jamii au toa maneno kwa vijana wenzako kwa kuhusiana na haya masuala ya ukatili.
Kiukweli masuala ya ukatili kwa wa kijinsia si kitu kizuri na kimekuwa kikizorofisha uhusiano wa kiuchumi wa jamii hata utamaduni wetu pia. Kwa hiyo kitu ambacho labda ningependa kukipendekeza kwa si vijana, hususan ningependa kutoa ombi labda kwa serikali pia hata viongozi wetu wa dini makanisani wajaribu kutoa elimu ili kuepusha haya majanga. Na vile vile serikali ingeweka sheria, japo sheria zipo, yani ije itoe elimu kwa vijana, ianzishe kama unavyosema hizo ni taasisi mbalimbali ambazo zinawekwa majukwaa kutoa elimu. Hiyo inaweza pia ikatusaidia. Ila pia vile vile sisi vijana tunavyokaa na jamii zetu tujaribu kufanya vile vitu ambavyo vinakuwa vyema, tujiepushe na makundi kama hayo matumizi ya madawa na mambo mengine mengi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia ndugu.
Umesema nakuita Eric.
Ya, naitwa.
Eric, mimi nikushukuru sana na nikutakia utekelezaji mwema. Ila hakikisha sasa unawakumbusha na washikaji, wewe tuko tayari kupinga ukatili?
Tupo tayari.
Kweli? Si ndio mwana?
Uhakika kabisa.
Unyama sana.
Bwana, poa, nilikuwa nazungumza na washikaji zangu hapa ikiwemo Eric. Sasa ngoja tusogee tu tuendelee kuzungumza na washikaji wawili watatu, lakini.